Kwa hiyo mmefanya nini kwenye maisha yake?
Hana kitu.
Hana chochote. Ameolewa?
Aliolewa.
Eh?
Akaachwa.
Eh?
Akaachana.
Kaachana. Kwa hiyo sasa hivi yuko mwenyewe.
Yuko mwenyewe.
Ana watoto. Sasa wewe ndio umesababisha hiyo ndoa ikavunjika.
Tulitaka tukae naye huko Moshi.
Mlitaka mkae naye huko Moshi. Ongea kwa sauti.
Usiku tulikuwa tunamchukua.
Sasa kwa nini nimeona kivuli? Mwenye kumwangalia mtu hivi ukaona kivuli? Eh? Kivuli. Ya unaishi maisha sio ya kwako. Eh? Nini?
Alikuwa na pesa.
Alikuwa na pesa.
Alizaliwa na nyota huyo mtoto.
Ana nyota? Na sasa hana kitu.
Hana kitu. Hata kiwanja hatajui mahali kilipo. Kiwanja kiko wapi? Hata sijui. Hela zote za kwenye kikundi hata sijui. Tajua mwenyewe. Amanyamuni. Bye.
Atajua mwenyewe. Eh? Mbona hivyo vitu eh? Mbona hivyo vitu? Eh?
Yeah. Familia inaga maombi iti. Baba yake anaomba omba, mama yake Yesu. Babu alikuwa bibi.
Anafanya hivi.
Mbuzi zinachinjwa.
Mbuzi zinachinjwa.
Damu zinamwagwa. Mbege inanywa. Kaunganishwa. Anajifanya nabii.
Anajifanya NABII JOE.
Biri.
Ana miaka mingapi huyu?
86.
Simamisha. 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 Tosha. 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 Haya, ondoa takataka zenu mlizomwekea. Toa! Hebu mwachie, hebu mwachie. Haya, hebu tembea kama mbibi. Tembea, tembea. Sogeni, sogeni. Angalia bibi huyo. Tembea, fungua macho na utembee bibi. Fungua macho, tembea. Unaona eh? Huo mtembeo wa bibi. Sasa unategemea atakaa kwenye ndoa. Wewe umewahi kumuona wapi bibi kwenye ndoa? Bibi anaolewagwa? Bibi anaolewa? Babu anaolewa? Ndio mtu ataolewa ataachwa. Kwa sababu hakuna mtu anataka bibi. Sasa huyu amefanywa bibi. Sio ni kivuli hiki.
Hamna kitu.
Hamna kitu eh?
Sio kitu.
Haya, hebu tembea, nenda kule. Tembea.
Hamna kitu. Kindo yafo.
Hauna fimbo? Bibi, huna fimbo? Eh? Unacheki kichwa kinatetemeka?
Kijana
Unaona? Angalia vizuri.
Kijana kabisa mimi. Kijana kabisa.
Haya, shika fimbo.
Chadema nabii Omri. I. Leonedi. I.
Umeona eh? Si wabibi wako hivyo? Eh? Sema moja. Mbili.
Tulimuunganisha.
Mlimuunganisha? Mlimuunganisha?
Ndio.
Kwa njia gani? Kwa njia gani? Sema haraka.
Usiku.
Usiku.
Kwenye ndoto mlimpa nini kwenye ndoto?
Tulikuwa tunapita kwenye nyumba ya babake. Nasikia zile kelele. Kisikia zile kelele.
Haya, sogea hapa. Sogea hapa.
Nafata, nafata, nafata.
Haya. Simama wima. Simama. Nitahesabu tatu muondoke wote na msirudi tena. Sema 1, 2, 3. Out! Inuka mwanamke, umefunguliwa. Simama. Simama haraka. Mwache asimame mwenyewe, mnamwacha asimame. Sikafunguliwa. Njoo. Njoo. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Njoo, njoo. Njoo. Ulikuwa wapi dada?
Kwa nyumbani.
Ulikuwa kule nyumbani? Nyumbani wapi?
Kule Moshi.
Moshi. Ulikuwa unaona nini?
Kulikuwa kuna watu.
Watu. Uliwafahamu? Bibi yako alikuwepo?
Nimemwona bibi mkubwa.
Yuko hai?
Ashakufa.
Ashakufa ndio ulimuona. Ulikulia kwake? Uliishi kwa huyo bibi? Uliishi kwa huyo bibi?
Mimi nilikuwa nakaa na bibi yangu.
Ulikuwa unakaa na bibi huyo aliyekufa, huyo uliyemuona hapo. Ndoa yako imevunjika.
Niko mwenyewe na watoto.
Uko mwenyewe na watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Una miaka mingapi?
Miaka 32.
32. Mwangalieni mtu wa miaka 32. 32 ni mtoto kabisa, lakini muangalie. 30 na ngapi? Ni mtoto kabisa, lakini angalia. Unakumbuka nilichokuambia kabla sijaanza kumwombea? Ndio maana niko hapa ili watu wafunguliwe. Sasa siku ya Jumapili hii kitu nataka ifanyike kwa ukubwa zaidi. Sema amen. Sema amen. Sasa wewe utakuta ndoa imevunjika, mnauliza ni nini ni nini? Sasa huyu ana shida gani? Mtakaa mtasema ana shida, kumbe ni roho ambazo zilimkamata toka akiwa mdogo. Amekamatwa na watu waliokufa miaka huko. Lakini sasa anapofunguliwa uso wake utatakata. Uso wake utatakata. Mwambie mwenzako uso wako utatakata. Utaolewa. Utaoa. Watoto wako watakaa vizuri. Maisha yako yatakaa vizuri. Kwa sababu madhabahu zikivunjika lazima uwe salama. Sema amen. Sema amen. Unasikiaje sasa?
Najisikia vizuri na mimi.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Usiogope. Mungu atakusaidia.
Ila niombe. Nilinunua kiwanja sikumbuki mahali nilinunua. Nilinunua kiwanja sikumbuki mahali nimenunua.
Haya. Unasema? Hicho kitu alisema ulinunua kiwanja na hujui umenunua wapi? Amesahau?
Sikumbuki.
Ngoja, ngoja. Dada, unasema ulinunua kiwanja.
Ndio nabii, sikumbuki mahali nimenunua.
Ukumbuki mahali umenunua kiwanja? Hivi vitu ni serious. Si unaona alisema alipokuwa amelipuka hapo. Unaweza ukanunua kiwanja ukasahau umenunua wapi? Haya mambo si mchezo. Ndio nakwambia hivi vitu usikae ukastarehe, hakikisha unapambana mpaka ubebe ushindi mkononi. Mpaka ubebe ushindi mkononi. Mtu amenunua kiwanja ajui ni wapi. Hujui kabisa kabisa.
Sikumbuki, najua ni huko Morombo lakini sikumbuki ni wapi.
Mwaka gani?
Sikumbuki. Nimetoka kwenye familia maskini sasa kuna wakati napotezwa kabisa. Kuna wakati navalishwa kama navalishwa kitu cheusi.
Unakuwa kama unavalishwa, unaonaga unavalishwa kitu cheusi kwenye ndoto Na watu wengi.
Ndio, na watu wengi.
Sasa nasahau, nakuta napoteza.
Unapoteza kumbukumbu.
Ndio.
Naomba kukuuliza. Kwa hiyo hata zile document hauna?
Nililipa sijamalizia.
Ulikuwa hujamalizia?
Ndio.
Ulikuwa umebakisha shilingi ngapi?
Bakisha 500,000.
500,000.
Nimpa 1.5 milioni.
1.5 milioni, bado 500,000. Lakini hujui ni wapi.
Ndio.
Mimi nataka kwanza Mungu afanye apate ni wapi. Apate ni wapi. Akishapata ni wapi, hicho kiwanja ni cha kwake akipate. Na kama huyo mtu aliuza, amrudishie pesa akanunue mahali pengine. Ili jambo likafanyike kwa jina la Yesu. Ili jambo likafanyike kwa jina la Yesu. Ili jambo likafanyike kwa jina la Yesu. Ili jambo likafanyike katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu umenisikia na unakwenda kufanya kwa heshima ya jina lako. Amen. Yesu amefanya. Yesu amefanya. Baba, nakushukuru. Wewe ndiye Bwana wa kufungua watu. Nimemfungua. Na usiku ulali?
Usiku silali.
Ulali.
Ndio, alafu kuna hela nilikuwa nadai kwenye kikundi ndio ilisababisha nikasahau hata mahali kiwanja kipo.
Panda hapa. Ulali usiku na pesa
Pesa zote za kwenye kikundi. Walipoteza kama wamepotezea kile kikundi. Sasa hela nilikuwa nategemea nimalizie kulipa kiwanja. Sasa miaka miwili mpaka sasa hivi hawajanipa. Alafu hawakutani, hawafanyi nini, hela yangu ni kama
imepotea. Inua mikono juu.
No.
Yeah?
Familia yetu ni masikini, nimejitahidi kujenga pale nyumbani.
Familia yenu ni maskini.
Sijamaliza.
Umejitahidi kujenga nyumbani,
Nyumbani imeishia kwenye lenta. Kitu changu kinakwama.
umeishia kwenye lenta. Yesu anaenda kufanya. Kwa sababu alale usiku. Aya, lala. Lala. Mweke hapo alale kwanza hata. Alale kwanza ya madhabahuni. Alale ya madhabahuni, ofa ya madhabahuni. Funike vizuri alale hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Hilda, namshukuru Mungu wa madhabahu ya baba yangu Nabii Joe. Kuna hela yangu nilikuwa nadai tangia 2012 mpaka leo sijaipata, nikawa nimesha kata tamaa na hiyo pesa. Lakini kuna kipindi nilikuwa nakuja maombi ya mkesha, naomba Mungu, namlilia sana Mungu, namwambia ina maana Mungu ile hela yangu imepotea. Basi kama ni hivyo Mungu, sijui kama nitakuwa na imani tena na Mungu. Nikazidi kuomba, lakini kuomba kwa kutetereka. Sasa ikafika siku kila mara nakuja kwenye maombi, lakini Jumanne baba akawa ameniombea, akaniambia pokea ushuhuda. Nilivyoombewa nikapokea nguvu fulani ya Mungu. Ile nguvu nikiwa hapa hapa nikapigiwa simu na wale wana kikundi.
Ukiwa hapa hapa.
Wakanipigia simu, wakaniambia mbona hatukuoni? Nikawaambia nyie simlisha achaga kikundi na simlisha nirusha pesa yangu. Wakaniambia hapana, tunakutafuta, tunataka tuanze kukulipa pesa yako.
Waanze kukulipa.
Yaani nilifurahi sana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Unajua wanapiga makofi, unasema wanafikiri ni hela ulikuwa unadai miezi 12 au miaka tangu 2012
Tangu 2012
mpaka leo 2021.
Ndio.
Wangapi walikuwepo siku ya Jumanne hapa? Mnakumbuka huyu walisema pesa zimepotelea kwenye kikundi. Nyumba si ndio umenunua na kiwanja, ukumbuki mahali ulipokiweka, ulikumbuki ulinunua wapi?
Ndio, nimeshakumbuka.
Umeshakumbuka. Somebody make it the Holy Ghost crazy noise.
Baba alimwambia kwamba lazima anachotaka Mungu akatende akakumbuke hicho kiwanja alipokinunua. Sasa imagine mama kama huyu amenunua kiwanja chake, aliponunua amesahau. Na ulinunua mwaka gani?
Be?
Umenunua mwaka gani hicho kiwanja?
Nilinunua 2015.
2015. Amesahau kiwanja alinunua wapi, sehemu aliyonunua hakumbuki. Alafu hela zimepotelea kwenye kikundi, anawadai watu hawamlipi. Wangapi wanadai watu hawalipi? Hebu simama, hebu simama, hebu simama, simama, simama. Yaani wewe kazi yako unadai watu ulipwi. Nataka nidili na wewe sasa hivi. Ukiwa umesema huyu alikuwa anadai mwaka 2012 amejiunga kikundi, anawadai watu hawamlipi. Lakini baada ya kuombewa wameanza kumtafuta, wanataka kumlipa. Nasema wameanza kumtafuta, wanataka kumlipa.
Ndio.
Mimi nataka uchukue sadaka yako uje hapa mbele, uje hapa mbele. Chukua sadaka yako njoo hapa mbele. Bwana akawalazimishe watu wakulipe.
Kabisa.
Nataka watu walazimishwe kukulipa. Njoo na sadaka yako hapa. Kabla hajaendelea na huu ushuhuda, simama hapa, simama hapa kwenye line vizuri. Yaani wewe kazi kukopesha, mama huruma mpaka umezoeleka, baba huruma. Hawa nilipagi. Mimi nasaidiaga tu. Marufuku kwa hii mwezi wa 8 huu baba ameshatamka na anajipanga sawa sawa kuja kuwasha moto. Wewe njoo na sadaka yako, mwambie Mungu nataka nikalipwe. Mwambie tu Mungu nataka nitafutwe nilipwe. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watu wako wamejiunganisha na ushuhuda huu ya kwamba nao wakatafutu kama dada wewe alivyotafuta chini ya upako na mafuta baba yangu Nabii Joe, na sadaka zako zikiwa juu ya madhabahu. E Mungu mwenye mamlaka, utakapohusika na watu hawa, kila mkono uliogusa madhabahu, wacha Mungu watu hawa wanaowadai wakamlipe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama unaamini kulipwa, pigia Bwana makofi na vigelegele. Sasa imagine 2012 leo kikundi kimeanza kumtafuta, kinataka kumlipa. Kiwanja chako umekumbuka sasa?
Nimekumbuka mahali kilipo. Utaenda kujenga.
Utaenda kujenga. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Kikipatikana lazima tujenge. Sema amina. Kikipatikana lazima tujenge. Amenunua 2015. Kiwanja amekilipia. Hukumbuki hata ramani ya kukiendea tu. Hukumbuki. Kikundi wanamzungusha pesa. Sasa hivi wamesema wanaanza kukulipa. Wanaanza kukulipa lini wamesema?
Walikuwa wanilipe Alhamisi. Wakasema niache mpaka Alhamisi ya kesho kutwa.
Wanakulipa Alhamisi, utakuwa na pesa.
Ndio.
Utakuwa na pesa ya kutosha.
Ndio.
Pigia Bwana makofi na vigelegele. Amen. Mungu akubariki sana. Umemaliza.
Pia kuna nyumba ambayo nilikuwa najenga kule nyumbani. Ile nyumba nilikuwa sijamalizia. Sasa naanza kuimalizia maana ilifika kwenye lenta.
Sasa unakwenda kuimalizia. Unamaliza nyumbani na huku unaanza kujenga nyumba mpya.
Ndio.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Amen. Mungu akubariki sana.